Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, natumaini unaendelea vizuri kabisa. Uko nami Victor Moshi. Hapo juzi baada ya Israel kuweza kulipiza kisasi kwa kuweza kushambulia nchini Yemen, ambapo walisababisha vifo vya watu wasiopungua 35 na majeruhi wasiopungua 130. Sasa kama kawaida, Wahouthi walitoa taarifa kupitia Brigedia Jenerali ambaye ni msemaji wao Yahya Saree kwamba watajibu vikali. Hatimaye Wahouthi siku ya hii leo mapema kabisa alfajiri wameweza kujibu mashambulizi makali katika nchi ya Israel na wameweza kutoa taarifa hiyo. Taarifa inasema kwamba vikosi vya ulinzi vya Yemen vimesema vimefanya mashambulizi yaliyofanikiwa ya makombora na ndege zisizo na rubani dhidi ya maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa Israel kama hatua ya kuunga mkono wa Palestina na kulipiza kisasi kwa mashambulizi ya hivi karibuni nchini Yemen. Kwenye taarifa iliyoripotiwa na televisheni ya Al Masirah, msemaji wa vikosi vya ulinzi Brigedia Jenerali Yahya Saree alisema kitengo cha makombora kilirusha kombora supersonic aina ya Palestine 2 na kulipiga lengo la kijeshi katika mkoa wa Negev siku ya Alhamisi asubuhi. Operesheni hiyo ilielezwa kuwa imefanikiwa na kwa mujibu wa taarifa kwamba ililazimisha baadhi ya wakazi kutafuta makazi ya dharura. Saree aliongeza kuwa vitengo vya droni vilifanya mashambulizi mengine mawili, moja kwa kutumia droni mbili dhidi ya uwanja wa ndege wa Ramon karibu na Eilat na jingine kwa droni moja dhidi ya lengo la kijeshi katika Negev. Taarifa ilisema mashambulizi hayo ni kisasi kwa matendo ya Israel katika ukanda wa Gaza na kwa kile kilichosemwa kuwa ni uvamizi dhidi ya ardhi ya Yemen. Mkurugenzi wa uhusiano wa vyombo vya habari wa Wahouthi ambaye ni Abdullah Arhanum alisema mashambulizi ya kisasi ya Yemen hayataacha maeneo kuwa salama kwa utawala wa Israel na wakoloni waliopo ndani ya maeneo yaliyoshikiliwa. Alisema kwamba uovu uliotekelezwa kulenga raia katika mtaa wa Al-Tahrir mjini Sanaa hautabaki bila jibu, alieleza na kuongeza kwamba malengo ya kisasi yatajumuisha vituo vya kijeshi, viwanja vya ndege, mikusanyiko ya wakazi na makazi na maeneo mengine nyeti. Taarifa hiyo ya Yemen imetolewa siku moja baada ya Israel kufanya mashambulizi mfululizo mji mkuu wa Sanaa na mkoa wa Al-Jaf, ambayo Wizara ya Afya ya Yemen ilieleza yaliua takriban watu 36 na kujeruhi zaidi ya 130. Mashambulizi hayo yalilenga maeneo ya makazi ya raia ikiwemo mtaa wa Al-Tahrir, kituo cha matibabu katika mtaa wa 60 na jengo la kiserikali huko Al-Hazim. Timu za walinzi wa kiraia zilifanya kazi kuzima moto na kuokoa waathirika kwenye majivu. Lakini taarifa hii inaeleza kwamba chanzo kimoja ambacho hakutajwa jina kilimwambia kituo cha Al-Mayadeen kuwa shambulio pia liligonga ofisi za magazeti ya 26 Septemba na Al-Yemen na kusababisha waandishi kadhaa kuuawa au kujeruhiwa. Umoja wa Mataifa pia ulionyesha wasiwasi juu ya mabomu yaliyofyatuliwa karibu na moja ya ofisi zake nchini Yemen. Mashambulizi hayo yalitokea siku chache baada ya shambulio la anga la Israel tarehe 28 Agosti lilidaiwa kumwaga damu ya viongozi wa serikali, ikiwa ni pamoja na kifo cha waziri mkuu wa Yemen Ahmed Gharib Nasir Al-Arawi pamoja na mawaziri wengine, kulingana na ripoti za ndani. Sasa basi, Wahouthi wameweza kuthibitisha kwamba wameweza kufanya mashambulizi ya kisasi katika nchi ya Israel, lakini mashambulizi haya yaliweza kulenga katika maeneo tofauti tofauti, ambapo kituo cha kijeshi katika mkoa wa Negev siku ya Alhamis kiliweza kulengwa, lakini katika uwanja wa ndege wa Ramon pia karibu na Eilat uliweza kulengwa uwanja huo wa ndege. Wahouthi hivi sasa baada ya kuweza kuupiga uwanja wa ndege Ben Gurion kwa muda mrefu sana, sasa hivi ni kama vile wamehamia kwenye uwanja wa ndege wa Ramon, kwa sababu Ramon walishambulia juzi tu baada ya kuweza kusababisha maafa makubwa, ambapo walilenga katika jengo ambalo ni la kukaa abiria ambao walikuwa wakisubiri usafiri wa ndege. Israel tangu imefunga uwanja wa ndege wa Ramon mpaka hivi leo haijaweza kuufungua uwanja huo wa ndege kutokana na hofu kubwa ambayo inaendelea kuwepo kwa kuhofia mashambulizi moja kwa moja kutoka nchini Yemen. Kwa muktadha wa kawaida ni kwamba Wahouthi wamesema kwamba Israel baada ya kuua watu takribani 35 hapo juzi kwenye shambulizi nchini Yemen kwa kulenga maeneo tofauti tofauti na kusababisha watu zaidi ya 130 kuweza kujeruhiwa kwenye mashambulizi hayo, wamesema kwamba sasa hivi kila eneo la taifa la Israel si eneo salama kabisa. Yaani kila eneo ni eneo ambalo liko hatarini kukumbwa na mashambulizi wakati wowote. Kwa sababu kama Israel alishambulia maeneo ya makazi katika nchi ya Yemen kwenye mji mkuu wa Sanaa, Wahouthi nao wamesema pia leo hii Alhamis kwamba Watalenga sana kwenye maeneo ya makazi hadi pale ambapo wataona kwamba kisasi ambacho watakilipiza kitatosha kutokana na mashambulizi ambayo Israel iliyafanya katika nchi ya Yemen. Mvutano kati ya Wahouthi na Israel unazidi kutanuka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kigezo ni kwamba Israel atashambulia Yemen kwa kusema kwamba analipiza kisasi dhidi ya mashambulizi ya Wahouthi kwenye maeneo muhimu katika nchi ya Israel. Wahouthi watakuja tena kushambulia Israel kwa kusema kwamba wanalipiza kisasi dhidi ya kile ambacho Israel amekifanya katika nchi ya Yemen. Yemen hawawezi kukubali kushambuliwa na Israel, na Israel hawawezi kukubali na kukaa kimya kushambuliwa na Wahouthi kutoka nchini Yemen. Hapa ndipo wanapokuja kupata tafsiri kwamba vita vikubwa vinaweza kuzuka katika Mashariki ya Kati, huku hofu kubwa ikizidi kuendelea kwamba raia watakuwa katika hali gani, kwa sababu Wahouthi walikuwa wakipigana na Israel kwa nyakati kadhaa za majibizano ya makombora, na mara zote Wahouthi wao wamekuwa wakirusha makombora na droni zisizo na rubani, lakini Israel amekuwa akishambulia Yemen kwa kutumia ndege za kivita moja kwa moja ambazo zinakuwa na usahihi mkubwa wa kulenga malengo sahihi kwenye sehemu husika. Hata kipindi ambacho Waziri Mkuu Ahmed Rahawi anashambuliwa na kuweza kuuawa na mawaziri wengine, Israel ilitumia ndege za kivita aina F-35 ambazo ni hatari sana kwenye mashambulizi na ndege ambazo zinaweza kujificha kwenye rada. Sasa Wahouthi tegemeo lao kubwa imekuwa ni makombora ya Palestine 2, lakini na droni zingine ambazo zimekuwa zikisafirishwa moja kwa moja kuelekea nchini Israel. Ndiyo, jeshi la Israel lina mifumo ya ulinzi wa anga ambayo hutumika kuweza kudungua makombora na droni hizo. Mara kadhaa imekuwa ikifanikiwa kuweza kudungua na wamekuwa wakitoa taarifa, lakini mara nyingine mifumo hiyo imekuwa haifanikiwi kuweza kudungua, kwa sababu hata katika uwanja wa Ramon kwa mara ya kwanza wakati Wahouthi wanashambulia uwanja ule, sidhani kama mifumo ya ulinzi ilikuwa iko activated, kwamba imewashwa kwa ajili ya kuweza kupambana na matishio yote ya silaha kutoka kwa maadui, kwa sababu mashambulizi yalifanikiwa kulenga 100% na kuleta madhara makubwa. Labda kwa hivi sasa Israel ndio itakuwa imeimarisha ulinzi katika uwanja wa ndege wa Ramon. Walikuwa wamezoea tu kama Ben Gurion, muda wote Ben Gurion, muda wote Ben Gurion, lakini sasa ikaonekana ni tofauti kwamba Israel imekuwa ikijiimarisha maeneo yote nchini mwake kwa ulinzi madhubuti dhidi ya Wahuthi ambao hawatabiriki ni saa ngapi, muda gani, siku gani wataweza kufanya mashambulizi katika taifa la Israel. Sina shaka kwa sasa hivi Israel imeingia kwenye kipindi kibaya kuliko vipindi vyote kwa kukumbana na kadhia kubwa ya mashambulizi katika ukanda wote wa Mashariki ya Kati. Mtazamaji, kwa taarifa zaidi jiunge nasi kila siku kwa kuweza kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Victor Moshi.